Inatonika Asu, inatonika Asu ya kwake Ali Mont, lakini pia nikiachana hiyo nachukua tena hii hapa hii.
Mudukanga muzodusanga muvuta mabangi. Bwana mimi nasikia inalipa tu hapa. Mudukanga muzodusanga.
Ni zaidi ya miaka 12 imepita, walikuwa na vijana wawili, mmoja ameitwa MAGIC OLAS, mwingine akaitwa IK Sniper.
Mkali hawe mzuri mwenye mapenzi ya kweli hanisamini
Waliweza kuifanya kazi kubwa sana hapa Kamenge, nikisema ni Quartier Nord.
hataji mwigizaji sababu ana
Waliweza kuzikonga nyoyo za watu wengi na kuweza kufanya watu wengi kabisa watamani na wenyewe kuwa wanamuziki.
yeah, anite gari mimi namtaka mkali hawe mzuri mwenye mapenzi ya kweli.
Kuanzia Jumatatu kuna kubida ya X-Zone kuanzia mida saa 11 ndio nimeweza kufikisha taarifa ya masikitiko kwamba jamaa huyu Magic hatuko naye tena katika ulimwengu wa uhai.
Najua ndoa mone hawakujali ukimpa anachotaka yana
Basi na leo nimewaletea zile taarifa kamili na yale malawama ambayo mimi kama Kube Drama DRAMA nitayaweka kabisa katika musician hapa kwetu Burundi.
shari, yeah. I need the guy n'abafite amapozi abe mwiza canke mubi ariko uwikirezi ndetse na mama nazamuvuga na
Kama nilivyokuambia, jamaa huyu ajali aliyoipata ni ajali ya kifo iliyompelekea kwa maradhi ya muda mrefu na kuweza kupituliwa na maradhi kadhaa. Mpaka muda huu tunavyozungumza, hakuna msanii yoyote wa Buja Flava ambaye mimi namuita ni star ama superstar ameshafika kwenye msiba wa huyu kijana. Manake hakuna msanii hata mmoja ameshafika kilioni kwake.
N'abafite amapozi abe mwiza canke
Nimepata na time siku ya jana kuongea na IK Sniper, amenithibitishia rasmi akanambia zaidi ya Pami Queen, Bien Freema na Jadix ndio wasanii watatu ambao mimi nimeshawaona hapa machoni mwangu. Akanihakikishia kabisa kile ambacho niliweza kukiona, hapakuwa msanii wowote. Anakuambia Lynch kumba kuja kuniona, labda ulikosa muda hata kunipa pole kupitia simu yangu. Jamani wasanii wa Burundi tujirudie, hiyo ngeso sio. Kama leo ni kwake, kesho itakuwa kwetu.
Hata mimi mjana kila
Itafikia time sasa tuanze kusema watoto wetu wasiwage waimbaji, kwa sababu hakuna support yoyote ile. Licha ya hivyo, kuna wasanii ambao wanaishi Kamenge pia hawaombi usafiri wala chochote, na wenyewe pia bado hawajaonekana msibani.
Sitaki mwigizaji sababu
Hakuna mchango tunaotaka jamani, tunataka macho yenu kuomboleza familia iliyokosa ione kama labda tuko pamoja na wasanii. Wasanii wanaona kama na mwenzao alipatiwa na tatizo.
nataji wife wa kunipa life fresh na kishinda mimi na lose kwa mbali, yeah. I need the
Nadhani story ambayo nimeweza kupiga naye mara ya mwisho ameweza kuniambia kwamba brother, tatizo kubwa ambalo linanisumbua ni kwa sababu tu ni kama nimestop mziki.
ndetse na mama
Licha ya kwamba IK Sniper ni kama hajafurahia ile tukio, lakini pia mimi niseme kwamba ni maamuzi yangu kuokoka, na kwa sasa nimehisi kama hapa nilipo ndo sehemu sahihi. Ila kanambia mwenzake kama atampatia nafasi, atampatia ruhusa, ataweza kuachia nyimbo ambayo walikuwa wamesharekodi ipo studio. Kinachoniumiza ni kwa sababu hakuna msanii hata mmoja ambaye ameshafika kilioni. Hakuna hata aliyeweza kuandika message yote, brother pole, nasikia umekosa. Jamaa ameenda, ameacha watoto wawili. Ngoja tu kama utapata na bahati ya kuongea na iKiss, Tuweze kumuuliza aweze kutupatia mwangaza mawili matatu ndani ya X Zone, tusikie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifaidika. Hello brother.
Halo.
Uko live katika radio ya X Zone katika show kali inapatikana Igichu FM brother.
Yes brother, shukrani salama.
Salama kabisa. Tuseme kwa Yes sir.
Kichwa FM.
Tuseme kwanza pole kwa msiba brother.
Ya, shukrani sana kaka.
Yes, ni mwenzetu Nahimana Francois aka Magic aliweza kututoka tarehe 2 mwezi wa 6. Labda utuambie wafans wapenzi wa mziki wa Burundi ni sababu gani taarifa hizo zimeanza kufikia watu saa ngapi? Ulizipata saa ngapi na ulikuwa wapi?
Yeah, brother amekuwa anafanya kitu cha mwaka mzima, alikuwa anafanya kitu cha mwaka mzima anaumwa.
Okay.
Yeah, lakini anaumwa sistemu za kwenda kwa mganga, tuna rentre, tunaenda tuna rentre. Sasa hapa ilikuwa dimanche masaa 9 ndo ananipigia simu anatuambia bwana, anaomba sana njoni mchukue. Na brother amefika kanisani.
Okay.
Huko kanisani unaona zile mahuduma za kanisa, kwanza alikuwa anatumikia Mungu, anafanya kampani kwa kanisa.
Ndio.
Tunaambia bwana njooni mchukue, ndio tukaenda tukamchukua tukampeleka hospitali Mikuu. Bwana huduma kile alikuwa anaumwa mafigo, maana hizi figo.
Mafigo. Okay.
Figo sasa braza kwa ile sistemu ya dialyse jinsi wanamchotaga damu wanazitungua hapo wanazimrudishia. Maana yake tulikuwa tunaifanya hata zaidi ya mara 4. Maana yake tunaifanya lakini tunarudia nyumbani. Ila hiyo siku tulimpeleka usiku akamfanyia dialyse, wakamshtua na ile mashine ya kushtua roho.
Okay.
Bwana akaamka akatutizama akatuambia bwana sasa nyie nendeni mpumzike. Bwana nyie nendeni mpumzike nyumbani, nitakuja kesho asubuhi. Tukasema poa. Bwana tukamwacha mama na mwingine petit frere, tukamwambia bwana wewe baki hapo. Bwana sisi tunaenda tunaamka asubuhi siku ya kwanza tarehe 2.
Okay. Yes sir.
Bwana simu ya mama ilikuwa nalia, anatuambia ndugu yenu bwana amekufa. Maana yake hapana tangu vile hapana, kwanza aliwaambiaga ifunikeni tu shuka, nasikia kabaridi. Akasema sasa kwanza nipumzike kidogo, ile kupumzika kidogo, kumbe brother ndo na nyoka.
Igichu FM tuseme pole sana brother.
Ya ndo hivyo kaka, shukrani.
Na upande wa wasanii kuna yoyote ambayo ashaweza kuhudhuria kama mchango wa mazishi, labda kuhudhuria kama familia, kutambulisha wengine wasanii?
Ya wasanii kuhusu mchango, wasanii kuhusu mchango mimi siwezi nikasema eti walete, maanake labda wana matatizo zao na yeo watujui. Sasa unajua kama matatizo ni nyingi kaka, labda wana matatizo, ila hakuna msanii hata mmoja ameshaleta mchango, hakuna msanii hata mmoja ameshatanipigia kama sio Kingorongoro jana amekuwa kilio, Jempima na Jadix na Pamipini, maana yake au ndo wasanii wenye mimi nishajionea na macho yangu, waliosalia wote hakuna hata mmoja ameshafika hata kwenye kilio kaka.
Yes, kweli. Na upande wa Amicale des Musiciens haujaongea chochote kile ama Coopérative des Musiciens gisi ni mbili?
Yeah. Kaka, Coopérative des Musiciens au Amicale des Musiciens, labda eo kijao wanataka kama mimi muhusika ndio nitawapigia simu ewana niwalie niwaambie jamani nimekosa tayari, kama kukosa na yeo tayari wameshaona hata picha kama tu bwana kama tuna msiba, ila na yeo nimekaa kimya, hawataki kunitafuta, hakuna hata pole petit frere vitu utaji, hakuna, wote wako kimya.
Yes.
Sasa kaka, niwatafute mimi?
Ni hatari. Mara ya mwisho nimeongea na marehemu aliweza kuniambia kwamba kuna nyimbo mmekuwa mmesha rekodi bado ipo studio. Na hiyo nyimbo kweli ipo na project hiyo nyimbo itaendekaje?
Yeah. Brother, nyimbo tunayo rekodi, ila sasa mimi naumia sana kuona jinsi brother anaacha sauti, unasikia sitoshuti video, nyimbo itabaki hivyo, itabaki na mkumbukia sauti yake kweli. Nyimbo tuna nyimbo mbili zote ziko record, ameacha sauti.
Okay.
Yeah.
Bana Igichu FM niseme tena pole sana.
Na shukrani.
Aya.
Na shukrani sana kaka.
Asante sana brother, pole na msiba kwa wakati mgumu huyo.
Na tunashukuru sana.
Na samani kidogo, na mazishi ni siku gani?
Ya, mazishi yatakuwa tarehe 7.
Tarehe 7. Itakuwa ni Jumamosi bila shaka.
Itakuwa ni Jumamosi tarehe 7. Saa 2 pale hospitali militaire ndio tunanyanyuka tunaenda Direct hadi kule mbali.
Asante sana brother.
Haya, tunashukuru sana tena.
Aya, shukran. Bana, nadhani kile ambacho nimetaka kufikishia kuhusikana taarifa hizi umezipata. Kwa majina ameitwa Nahimana Francois, ametamba sana na jina la Yero Yero. Alitambulisha mziki wa ndani na nje, waliweza kuifanya cover ambayo imeweza kupostiwa mpaka na Nasib Diamond Platnumz, akaweza kuwapatia pongezi, akamwambia wajamaa kabisa, mnaua, mnaweza. Nadhani unasikia kama marehemu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya mapafu, na ndiyo sababu ambayo iliweza kumtoa duniani kunako asubuhi ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika hospitali Militaire de Kamenge. Na mazishi itakuwa ni tarehe 7, kumradhi, itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huyu wa 2025. Nadhani masanii ama wasanii mnasikia kile ambacho nazidi kuambia kila siku, isiwi ni upendo tu, ionekane sijui fulani anaumwa tumchangie pesa. Mpaka muda huyu bado wasanii hawajaweza kuhudhuria kilioni. Sijui wasanii mna shida gani? Unasikiliza Gicho FM katika show inaitwa X Zone na Kube Drama. Tunaweza kuambia kwamba ni kile kitu kikubwa ambacho kimeweza kuonekana huko. Naomba wafanzi wote wa X Zone, wafano wa Gicho FM, tukitoka tu hapa redioni moja kwa moja tuelekee pale msibani, tukae. Tukae aisee. Nitatoka kwenye mic naelekea moja kwa moja pale msibani kwenda kuomboleza. Ameacha watoto wawili, na taarifa ambazo zinanifikia ni kwamba mke wake alikuwa haiko hapa nchini.